Katika maisha yetu Mungu anataka kuwa priority. Priority number one. So chochote Mungu anataka, yeye ndio priority wa kwanza. Lazima nimfanyie, lazima nimpende, kwa sababu tayari andiko linasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Na hata kuna mahali nyingine inasema na kwa nguvu zako zote. Amen. So in all things, God must have a priority in our life. Those of us who are born again, those of us who know Jesus Christ, those of us who are sons of God, God must have the first priority in our life. In anything we do, God first. God first. So unaona Abraham ndio anampenda Isaac, maana maandiko inarudia pale katika Genesis 22. Unaona anarudia pale, nitolee Isaac mwanao mpendaye. So Isaac had a special place in the heart of Abraham. But when it comes between God and Isaac, then God must be the priority to Abraham. Inapofika masuala sasa ya Mungu na Isaka, sasa Abraham anampa Mungu kipaumbele. Ndiyo anampenda mwanae Isaka vile na sisi.